Hafla yetu ya leo ni kuzindua mikakati kwa ajili ya kukuza na kuboresha ufaulu wa wanafunzi wetu kwa shule zote za msingi na za sekondari zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Kama vile ambavyo nimekwisha kutaja changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kama halmashauri ya wilaya ya Songea, na changamoto hizo ndizo ambazo hasa zinachangia kurudisha nyuma taaluma yetu na kutufanya tuwe wa mwisho. Hivyo basi, tunacho kitabu maalum na kitabu chenyewe ndicho hichi ambacho nimekishika mkononi mwangu. Nikupitishe tu katika baadhi ya mikakati, wewe mgeni rasmi, lakini pamoja na viongozi wote. Mojawapo ya changamoto tulisema tunakabiliwa na changamoto ya uhaba wa wanafunzi kupata chakula. Mkakati huu unazielekeza bodi za shule na kamati za shule kushirikiana na wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula, kwa sababu chakula pia ni changamoto inayopelekea mtoto kujifunza kwa umakini. Lakini pia tumeongelea changamoto ya utoro. Mkakati huu unaelezea namna gani ya kusimamia mahudhurio shuleni kwa kushirikiana na viongozi wote wa kata, vijiji, maafisa elimu wa kata, maafisa elimu ngazi ya wilaya na wadau wote wa elimu kwa ujumla. Lakini moja ya changamoto kwetu ni wanafunzi kutokujua kusoma na kuandika. Tunao wanafunzi hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini kitabu hiki kinaeleza mkakati wa mafunzo rejeshi. Mkakati huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaelezea namna gani ya kupeana motisha walimu amini kwa ngazi ya shule, ngazi ya kata, halmashauri, lakini pia mpaka ngazi ya mkoa.
Je, mtoto huyu tunayemtoa tutakuwa tumempa uwezo wa kutambua elimu tuliyompa? Sio lazima atakapomaliza chuo kikuu achukue kibahasha cha kaki, viatu vyake sori vianze kulika kushoto na kulia akitafuta kazi. Tunataka tutengeneze watoto ambao wanataka wao wenyewe wajiamini kwamba ama nitatafuta kazi, in fact kazi inaweza ikanitafuta, kwa sababu nataka nitoe mchango wangu kwa jamii, lakini ninao uwezo kutokana na uwezo nilionao, kutokana na elimu yangu ya uhalisia wa kusimama mwenyewe na nikabadilisha jamii, na hatimaye ninapotaka kutumikia umma natumikia umma, sio kwa sababu nikikosa ajira maisha yangu yamesimama, yamekwama, bali kwa sababu nataka nichangie kwenye jamii. Lengo letu la mwisho mahususi kama mkoa, kama taifa. Na hii mikakati hii tuliyoizindua leo ndiyo ikawafanya watoto wapate mazingira bora ya kujifunza, walimu watumie mbinu bora za ufundishaji na ujifunzaji wa watoto, wakaweze kuelewa wanachokisoma na kufaulu, lakini tukawekeze kwenye kuwafanya wajitegemee. Haya ni malengo ambayo tukienda nayo kwa pamoja kama mkoa, lakini kama taifa, ila kwa uongozi wa kitaalamu wa wataalamu wetu wa elimu tutafika mbali.